Vikiwa vingi vinaitwa virai. Kirai ni fungu la maneno ambalo halina maana kamili. Fungu la maneno lakini halina nini? Maana yake si kamilifu. Kwa hivyo kirai hakiwezi kuwa neno moja. Unaelewa? Lazima iwe nini? Fungu la maneno. Fungu la maneno ambalo maana yake haijafanya nini? Haijakamilika. Kwa mfano, unasema mwaka ulipoanza, fungu hilo halijakamilika, si ndio? Mwaka ulipoanza haijakamilika. Lakini muhimu wakati unapaswa kujua katika kirai, tukisema maana yake haijakamilika, kirai huwa na neno ambalo ni nini? Neno lake huwa na neno ambalo ni kuu. Kwa hivyo kwenye kirai kunaweza kuwa neno lake kuu ni nomino. Naweza kuwa katika fungu hilo la maneno ambalo halina maana kamilifu, naweza kuwa neno lake kuu ni nini? Kielezi. Naweza kuwa ni kivumishi. Muhimu sana ndio ujue hicho ni kirai kipi. Unaangalia, huwa naambia wanafunzi unaangalia neno la kwanza. Kwa mfano hapa nimekuambia mwaka ulipoanza, hapo neno kuu ni nini? Mwaka ni nini? Si ni nomino. Kwa hivyo hicho utasema ni kirai nini? Nomino. Unaangalia neno ambalo limeanza. Mzee mwenye ujuzi mwingi, neno kuu ni nini? Nomino. Si ni mzee? Kwa hivyo hicho kitakuwa kirai nini? Nomino. Kwa hivyo nimesema nini? Nimesema kirai lazima iwe ni sehemu ya sentensi. Ni sehemu ya sentensi ambayo maana yake si nini? Haijakamilika. Na nikakuongezea ndio uelewe kwa haraka, huwa wakati wote ina neno nini? Neno lake kuu. Kuna aina tano, umeziandika? Kuna aina tano za virai. Umeziandika hapo? Kuna kirai nini? Kuna kirai nini? Kuna kirai nini? Kitenzi, kirai na kirai nini? Kielezi. Virai huandikwa hivyo kwa kifupi. Kuna kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai husishi na kirai elezi. Kwa hivyo kirai nomino, si tumesema ni fungu la maneno, lakini katika ambalo lina maana, lakini katika kirai nomino neno lake kuu ni nini? Neno lake kuu si ni nomino. Nakumbuka sijasema ni sentensi yote, ni sehemu ya nini? Ya sentensi. Ukiambiwa kwa mfano, andika tarehe ya leo hapo, uandike sentensi. Vuka kutoka hapo huko. Enda mpaka mwisho, enda mahali tumefika sasa kuandika, uandike. Andika tu kirai, virai na uandike tarehe ya leo ni tarehe 10. Mwaka ndio unaanza, mwezi wa pili. Mwaka 2025. Kila mtu hapa nina TikTok yake. Kila mtu hapa. Hata ya ule niliona juzi. Ile video mliweka nyinyi wote imepata 4000. Ndio yako ya juu sasa. Afadhali ungepiga nyingi hiyo siku ya wazazi. Unaona? Unaona? Nikaangalia zile za kucheza zote hazijafika kama hiyo. Wakati mwingine ukiona wazazi huko upige nyingi. Hey, ina elfu, niliacha ikiwa wiki iliyopita ilikuwa na 4,000. Watu ambao ungeweka ni 4,000. Una ingine kubwa kama hiyo? Ungepiga piga nyingi. Walikuwa kwa kina Kitonga ndio walikuongezea nakshi wengi wengi hapo. Nikafurahia nikasema kumbe nyinyi mnajua hayo mambo. Tuendelee, turudi. Nimesema kuna aina ngapi za virai? Na tunazungumzia kirai nomino, na nimesema neno kuu hapo ni nomino. Nakumbuka kuwa nimekuambia kirai ni sehemu ya nini? Ya sentensi, si sentensi yote. Kwa hivyo andika sentensi hapo. Mwalimu wetu anapenda kuwasaidia watu wengi. Mwalimu wetu anapenda kuwasaidia watu wengi. Hapo Kuna virai nomino viwili. Kwanza kuna mwalimu wetu. Mwalimu wetu ni kirai nomino. Pale chini unaandika ra na na, ni kirai nomino. Mwalimu wetu ni kirai nomino. Si unaona neno kuu ni mwalimu? Ni mwalimu na mwalimu ni nomino. Angalia watu wengi. Watu wengi pia ni kirai nomino. Watu ni aina gani ya neno? Watu ni aina gani? Ni nomino. Ndio maana tunasema watu wengi ni kirai nomino. Kisha pili kuna kirai kivumishi au unaweza kuita kirai vumishi. Hiki hapa. Kwa hivyo ni sehemu ya sentensi ambayo neno lake kuu ni nini? Kivumishi. Kwa hivyo nimekuambia ili ujue mahali kirai kipo, neno hilo kuu ndilo linaanza sehemu hiyo. Unaelewa? Neno kuu andika hapo. Neno kuu ndilo linaanza sehemu hiyo. Neno kuu ndilo linaanza kirai hicho. Neno kuu ndilo linaanza kirai hicho. Andika hapo, mtoto mfupi kama nyundo ameadhibiwa. Mtoto mfupi kama nyundo ameadhibiwa. Kivumishi kiko wapi hapo? Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino, si ndio? Kivumishi kiko wapi? Mfupi. Kwa hivyo mfupi kama nyundo ndio kirai kivumishi. Si nimekwambia aina ya kirai ndio inaanza neno hilo, aina la neno. Mfupi kama nyundo. Andika sentensi ya pili hapo. Kina mama wenye ujauzito wapige foleni yao. Kina mama wenye ujauzito wapige foleni yao. Nionyeshe kirai kivumishi hapo. Kina mama wenye ujauzito wapige foleni yao. Nyosha mkono. Naam. Vizuri, wenye ujauzito. Wenye, angalia ni kivumishi, kwa hivyo wenye ujauzito. Kisha kuna kirai kielezi. Sasa si umeelewa? Katika kirai kielezi neno lake kuu ni nini? Ni kielezi. Andika mfano wa kwanza. Mkutano ulikamilika saa 12 jioni. Kumbuka kielezi huelezea kitenzi, kivumishi na kielezi kingine, si ndio? Kitenzi hapo ni ulikamilika. Kwa hivyo nini kinaelezea pale? Saa 12 nini? Jioni ndio kirai kielezi. Mkutano ulikamilika saa 12 jioni. Kwa hivyo saa 12 jioni ndio kirai kielezi. Kwa hivyo unaweka ile ra na e. Sentensi ya mwisho pale, wanafunzi wamecheza mara kadhaa uwanjani. Wanafunzi wamecheza mara kadhaa uwanjani. Kwa hivyo kirai kielezi ni nini? Nyosha mkono. Naam. Vizuri, mara kadhaa uwanjani. Neno kuu ni kielezi. Na mara kadhaa uwanjani inaeleza kuhusu kule kucheza, kuhusu kitenzi. Pia kuna kirai kihusishi. Kwa hivyo ni fungu la maneno ambalo neno lake kuu ni kihusishi, yani huonyesha ule uhusiano. Mtoto amelala juu ya meza. Mtoto amelala juu ya meza. Kirai kihusishi pale ni nini? Juu ya meza, juu ya meza.
Wanafunzi wanacheza kwenye uwanja. Kwenye uwanja. Kisha mwisho kuna kirai kitenzi. Hiki hapa. Kirai kitenzi. Neno kuu katika kirai kitenzi ni nini? Kitenzi. Ni kitenzi. Kwa hivyo andika sentensi ya kwanza. Wanakwaya wale waliimba vizuri. Wanakwaya wale waliimba vizuri. Kitenzi hapo ni kipi? Waliimba. Kwa hivyo kirai kitenzi tumesema ni fungu la maneno, ni sehemu ya sentensi. Kwa hivyo ni waliimba vizuri, ndio kirai kitenzi. Kwa hivyo tutambulishe virai katika sentensi zifuatazo. Unaandika na unanyosha mkono unaniambia. Nitaendelea kutia bidii masomoni. Nitaendelea kutia bidii masomoni. Jaribu. Naam. Kirai kitenzi ni nitaendelea kutia bidii. Nitaendelea kutia bidii ni kirai kitenzi. Sentensi ya pili, waliwasili mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha. Waliwasili mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha. Kumbuka katika sentensi kunaweza kuwa na zaidi ya kirai kimoja. Waliwasili mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha. Kwanza kuna mvua kubwa ni kirai nini? Ama unataka kiwe kimoja, mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha. Waliwasili mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha. Mvua kubwa ni kirai nomino, si mvua ni nomino? Kirai nomino, mvua kubwa kirai nomino. Hata ilipokuwa ikinyesha unaweza kusema ni kirai nini? Kitenzi, kirai kitenzi. Wageni wanakuja nyumbani kwetu. Wageni wanakuja nyumbani kwetu. Pale kuna nyumbani kwetu. Nyumba ikiwa peke yake inakuwa ni nomino. Ikiwekwa ni inakuwa nini? Kielezi, si ndio? Nyumbani kwetu ni kirai kielezi. Barua za mwaliko zilitumwa kwa posta. Barua za mwaliko zilitumwa kwa posta. Kwa posta ni nini? Kirai kinaonyesha uhusiano, ni kirai kihusishi. Kwa posta. Pia barua za mwaliko, si unaweza kusema ni kirai nomino? Ni kirai nomino.